Naongea kuhusu majira ya Rehoboth, entering into the season of Rehoboth. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakuwa unajiuliza what is Rehoboth? Kuna watu wanashangaa hii Rehoboth ni nini? Rehoboth is a place of expansion. Kama unaandika hiyo, andika, itakusaidia katika jina la Yesu. Rehoboth is a place of expansion. Rehoboth is a place of settlement. Naandika hiyo, is a place of settlement, mahali pa kutulia, mahali ambapo unafika unatulia, unatulia. Rehoboth is a place of settlement. Rehoboth is a place of establishment. Ni mahali ambapo unafika unaanza kujipanga, maisha yako inaanza kukua vizuri, maisha inapanuka yenyewe, unaanza kujiestablish, watu wanaanza kuona vitu vyako. Watu wakipita wanasema hii ni duka ya Pepela. Watu wakipita wanasema hii ni gari ya nani? Ya Tija Mada. Watu wanapita wanasema hii ni nyumba ya Mama Hope. Watu wakipita wanasema hii ni shamba ya Mama Director. Hapo ndio mahali tunaitwa Rehoboth, mahali ambapo kuna establishment, unajiestablish, unatengeneza makao fulani, Mungu anakusaidia. Rehoboth is a place of enlightenment, is a place of dominion. Jina la Bwana lipewe sifa. Is a place of dominion, ni mahali ambapo wewe ndio unatawala wengine. Yati wengine wanakutawala, wewe ndio unatawala wengine, sio wewe unatawala watu. Wewe ndio, hapo ndio mahali tunaita Rehoboth. And I want to announce and to declare in this meeting ya kwamba this is the season of our Rehoboth. And I want to say that your Rehoboth is coming. Jina la Bwana lipewe sifa. I'm saying your Rehoboth is coming. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, a place of settlement, a place of establishment, a place of enlargement, a place of dominion. May your Rehoboth come. Nasema may your Rehoboth come. Kama umechoka kutawaliwa, may your Rehoboth come. Kama umekosa kuwa na vitu vyako, may your Rehoboth come. Natamani in fact kuna watu wengine imefika mahali wengine wakati wana celebrate wewe upige tu magoti uanze kuomba Mungu. Ni uchungu wakati mwaka inaanza, wanasema 1 2 3, imefika, we celebrate, unaruka na wengine, yeah! Unaruka ruka, una celebrate, unafurahia, unafurahia, alafu tunakutabiria hii ni mwaka wako, hii ni mwaka wako. Alafu mwaka unaanza, unaisha, hauna kitu chochote cha kujivunia. I'm telling you it is very painful. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwaka Januari inaanza mpaka mwezi wa 11 hujawahi toka mahali hapa hata siku moja useme naenda ushago kufanya 1, kufanya 2, kufanya 3. It is very bad. Sijui kama naongea na watu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naongea na mtu kwa hii nyumba. Nasema ni vibaya, ni mbaya sana. Mwaka unaanza na kanguo, unakuwa tu na kanguo, unamaliza mwaka nako kanguo, unakuwa tu na tuviatu unatembelea mpaka mwaka unaisha nauza tuviatu. Yaani shida zinakuanza from day one mpaka the last day. Tena unasema hiyo mwaka ilikuwa mbaya, hiyo mwaka ilikuwa na visirani, Mungu nipe mwaka mwingine, hii inakuja itakuwa mzuri. Tena wakati wana celebrate tena unasema why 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 why, alafu tena inaanza tena, shida ni zile zile, tena taabu ni zile zile. Imefika mahali kama unaungana na mimi, tuungane kwa imani, tuambie Jehova, enough is enough, enough is enough, enough is enough. Tumechoka kuandikwa makazi, tumechoka kutegemea wengine. Imefika ni wakati Mungu akupee settlement, Mungu akupee establishment, Mungu akupee enlargement, Mungu akupee dominion. Inua mkono wako juu kwa imani. Kama umechoka, ambia Jehova, Jehova, nimechoka kusherehekea na wengine na sipati chochote, nisaidie na vitu vyangu. Ninapomaliza mwaka huu, Jehova, ninapoanza naanza kama mshindi, namaliza kama mshindi. Nami nakuombea ya kwamba majira ya Rehoboth yamefika. May that be your portion. Kwa hivyo kijana aliteseka mwaka mzima akihangaika kwa sababu ya jua, kwa sababu vitu vinakufa, lakini Mungu akamwambia usihame mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu mimi Mungu wako naenda kukubariki mahali hapa. Sema amen. Mungu ako na uwezo. Shida ambayo tuko nayo kama wanadamu ni kwamba tunakosa kuamini Mungu. Wakati tunakosa kuamini Mungu, Tunakuwa watu wa kufanya guesswork, tunakuwa watu wa kurandaranda tukitafuta mahali ambapo Mungu atatubariki. Tunakuwa watu wa kuguess, tunakuwa watu wa kukosa kuambia Mungu ni wapi unanipeleka. Kwa hivyo leo utajikuta uko hapa, kesho utajikuta uko hapa, alafu mwaka unaisha kabla ya wewe kupata kile kitu ambacho Mungu amekuahidi utapata. Biblia inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, muende mkae mahali ambapo na watuma na mngojee hadi nitume msaidizi. Hata kama watu watakuwa wanauawa, nyinyi msitoke, mkae mahali pale mpaka wakati nitawaletea msaidizi. Nakataa spidi ya kurandaranda. Naomba Mungu akupe neema ya kutulia mahali pamoja, utulie kwa ndoa moja, utulie kwa kazi moja, utulie kwa kanisa moja, utulie kwa kazi moja, utulie na biashara moja. Leo tunakupata hapa, kesho tunakupata hapa. Mungu akupe neema ya kutulia mahali pamoja. Unapotulia, wakati neema inashuka, neema inajua itawapata mahali fulani. Sema amen.